And on to our second topic, yeah? Tunataka kuongea about, unaona, let's say kukiwa na presidential escort, everything comes to a standstill. Kuna kuwa na jam for hours and hours and hours, yeah? Ndio tu president atoke from point A to point B.
Yeah, you need to do your own things. I need to get to the office. I need to do what A, B, C, D, E, F, up to Z. Someone here is passing. I don't know where you're going. You come drastically stop. As in you stop me. Unasema ati hii barabara inafungwa because of... It is so pathetic. It is so annoying. So annoying.
The problem is one person will stop like 100 and or more to work for just maybe he's going for lunch. And you people, you are just there. Eh?
Hatukatai, manake kama ni president lazima apate haki yake, si ndio? But then wangekuwa naipangilia kwa ile nafasi ile, wanajua watu hawako so busy. Ile nafasi ile masaa ile watu wote tayari, at least mtu umefika job na nini na nini. Hiyo masaa kwa wale ambao hawana kitu ya kufanya, to them at least watasimama pale na waangalie na wajitosheleshe.
Na personally umepata experience ukakuwa inconvenienced?
Of course, Nilikuwa naenda kwa shule ya kijana Thika Road. Tulisimama hapo almost one hour. Lisaa lizima, na saizi umeambiwa by 8:30 unataka na uko hapo shule. I was late with 3 hours, my dear. Nikakuta hata wazazi tayari wamemalizia. Now they are winding up. I was so ashamed of myself. Seriously.
Ukapata tu vote of thanks.
I felt so bad. Hata my son pia akaniuliza, "Mom, kwani what happened?" Kamwambia, "My friend, our president was passing."
Kuna wakati nilikuwa naenda nini Nakuru. Wakati ya zama za President Moi. Sasa tuligojea, alikuwa hapa nini Nairobi. Sasa unajua Nakuru ni barabara moja. Tukakuja tukasimamishwa, tukangojea tukangojea na ikawa hakuwa na nini, yeye hakuwa kwa zile gari, ilikuwa ni convoy yake peke yake. Zile magari zake, yeye alienda na ndege. Sasa unaona tumecheleweshwa na hakuwa hapo ndani.
Yeah.
Ni gari zipite mbele. Sasa hiyo nime experience sana.
Oh.
Me, there was a time we were taking our dad to Kenyatta Hospital and the then president was passing. We were supposed to stand. We are in a taxi, si ambulance, na kwa hapo anaumwa. So ilibidi sasa mzee mmoja atoke kwa hiyo gari aende aongee na askari. Mwambie yenyewe tuko na mgonjwa na anakimbizwa Kenyatta saa hii. Hiyo ndio ilipita peke yake. Wale wengine tukawaacha hapo.
Unafikiria shida iko in our transport system? Because angalia kama Thika Road. Thika Road hata president akipita first floor, nyinyi mnaendelea tu vizuri na ground floor, basement, haina shida. So do you think ni transport system yetu iko na shida?
Iko na shida juu barabara ni moja na nafaa kupita hapa.
Kama tungekuwa na pesa Kenya, tungejenga mabarabara mingi sana. Zingine zinapita juu, zingine huko chini kabisa. Lakini sasa shida hapa ni pesa. Hatuna pesa ya kujenga mabarabara. Hiyo ndio shida ile kubwa. Tena magari yakawa mengi zaidi kushinda hata watu. Ndio unaona hata nini jam zinakuwa hata mingi zaidi. Kwa hivyo pande ya transport inakuwa na shida.
Imagine Obako ako na 50 cars. Kama ile time ameenda kufungua barabara na quit 50 cars. Really, is it necessary?
It is not. Na kama it is necessary, waamuke saa 9. Yeah?
One five.
Very, yeah, watangulie. Alafu huyu naye aende tu na chopa vile huyu my brother amesema. Wakutanie huko.
All right, and just in case you're wondering how cartoons move around, Finlay has the answer for you. Finlay, this guy, tunaomba serikali ichunguze this Finlay guy. Tuendelee na mada kwa matatu. Angalia kesi ya ile time Hillary Clinton alikuja ama Joe Biden.
He?
Barabara zilifungwa zote CBD.
Ndio.
Na hajafika sasa hiyo.
Hajafika.
Yes.
Hajafika.
Intercontinental kila mtu akatolewa. Na hizo mmelipa shauri yenu endeni Muthurwa. Kila mtu akatolewa.
Of course.
Simu hazi go through.
Imagine.
Really, is as in, do you think it's necessary to do all this?
Hmm?
It's not. They won't even give you the same treatment there.
No.
So why go an extra mile
Unajua sasa hiyo ni kutuchukua sisi sio kama watu, wale ndio watu wa maana. Unajua sasa wale wanachukuliwa kama ni watu wa maana sana. Sababu unakuta mtu kama kutoka US akija hapa, unakuta simu zimefungwa, kila kitu kimesimamishwa.
Ni kama sasa yule ndio mtu wa maana zaidi kushinda sisi.
In fact, mimi nilikuwa very traumatized. Watu wako juu ya mabuilding na mamask wana point magun tu huko chini. Wewe huwezi kushtuka.
You know,
Utashtuka sababu na ni mtu mmoja.
I'm even wondering ile siku President Obama atakuja.
And he's coming.
Life Kenya will stop.
In fact, itakuwa public holiday for one week.
No, Life Kenya. Actually, Life Kenya will stop. It will stop. We won't breathe, we won't walk, we won't do anything.
Ingekuwa ni vizuri badala ya president kuwa anasafiri kwa barabara, analete jam kubwa. Ni vyema angekuwa anatumia kitu kama chopa, kama helicopter hivi, sababu ni mkubwa.
With technology, as in the way we are heading right now, with technology, there are things called pads. You can hold your meeting while in the office. Unamuona personally akiwa huko. You know, do that, go buy those things. Use zile nini. Hii mambo ya from A to B doesn't make sense.
But you know you need to understand our president.
Naweza chat Facebook.
Sasa umeletea nani?
No, hapana.
Umeletea Obako hiyo pad. Anafinya hapo. Na huyu mtu ni live ama ni record? Right.
Msafara kama wa president wa Amerika ama kama prime minister wa Uingereza, inatakikana gari za president ziwe gari tatu ama gari mbili hivi, sababu unajua security ni kawaida tu. Ukiangalia gari kama ya mkuu wa majeshi wanaendaka wakiwa wawili, gari nini, msafara wa magari mawili. Kwa hivyo hakuna jam yote inapatikana.
Tuseme 2012 tumevote, you are the president. Yeah? How would you move around to see inconvenience watu?
Just the way nilitangulia kusema, ningependa kuenda kulingana na wale ninaongoza. What do they katika maisha yao. Lazima uangalie wewe katika kile maisha ya watu wengine, na wewe ndio unaongoza na ni hao wamekuchagua. You should learn to go by what they really want.
Nikikuwa president, mi nitatumia two forms of transport. Either niko kwa ndege ama niko on boat. Hizo vitu mbili. Hata pikipiki, mbona usitengenezee pikipiki tu, uweke tu bulletproof kitu konda tu unaweza pita katikati ya gari zingine.
Kabodaboda tu.
Iko pikipiki tatu, moja ya katikati kwa president, basi. Hiyo story isha.
Alright, sawa sawa. There you have it, by the way. Hii story it's inconveniencing sana. Especially motorcade ya VP. Wamefunga barabara na hata haja decide mahali anataka kwenda. Sijui niende Kenyatta Avenue au nitumie Uriawe. And you are there waiting. Really? Mimi ningekuwa president, mimi napanda matatu. For real. Vote me 2012 and you see. Just vote and see.
Wow.
Vote and see, by the way.
Amen.
Yeah. But you're back at home, don't feel left out. You can hit us on our Twitter page, that's Matatu Kenya, and our Facebook page, Matatu Sema Kitu. Mimi ni JB, and I had a great time with guys here in the Matatu. See you tomorrow. Take care of yourself and one another.